Mkeka uchani, auchani, bari machi, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Mtazamaji wa ShutikaliTV, tunakutana tena kwa mara nyingine tena hapa hapa Shutikali. Story kubwa ambayo inaendelea hapa town ni kwamba shabiki mmoja maarufu sana nchini Tanzania na pia ni muigizaji wa filamu za kuigiza hapa maarufu kama Bongo Movie, Steve Nyerere amejirekodi clip akiwa anatoa ya moyoni kuhusiana na timu yake ya Yanga na kuaga kwamba yeye sio tena mwana Yanga, yeye atakuwa ni mwana Simba kuanzia sasa hivi. Clip alikuwa amejirekodi, alikuwa kwenye gari. Kitu ambacho kinanishangaza, wakati anatoa hiyo taarifa alikuwa amevaa jezi ya Yanga. Kwa nini hakuivaa jezi yake mpya ya Simba, kuashiria kwamba sasa yeye ni mwana Msimbazi kabisa? Kwa haraka haraka tu, labda hii imepelekea kwa matokeo mabovu ambayo ameweza kuyapata kutoka kwenye timu yake ya mwanzo ambayo anaizungumzia ni Yanga. Tumeona mechi ya kwanza kabisa Yanga kuanza kufanya vibaya, lakini sio vibaya sana. Ile draw ambayo iliweza kutoka nayo na Simba ambayo kila mtu aliweza kumpiga mwenzake goli mbili, na wakaja wakaenda Mapinduzi Cup, walifanya vizuri Mapinduzi Cup nafasi za kwanza, lakini pia wakaja wakatolewa nusu finali na Mtibwa Sugar kwa penalty. Na kitu ambacho kilichofuata, walirudi huku Tanzania bara kwa ajili ya kupambana kwenye ligi na FA, na matokeo ya mchezo ambao ulikuwa umeweza kufuata, waliweza kucheza na Kagera Sugar. Kagera Sugar waliweza kufika Dar es Salaam na wakaweza kukichapa na hao wana Yanga au wananchi, na wakawachapa goli 3-0. Hicho kitu bado kikaa kinaendelea kwa Yanga, bado kinaendelea kuwafanyia vibaya. Juzi tena wameweza kucheza na Azam na wakaweza kufunga goli moja, lakini mashabiki wengi wa Yanga tumeweza kuongea nao walikuwa wanalalamika sana mwenendo wa timu jinsi unavyoenda, hawajui ni kocha au mfumo au nini tatizo kinapelekea mpaka hizi game karibia 3-4 hivi bado zinaendelea kwa wanayanga kuwaumiza.
Kocha mzuri, kocha hana shida kabisa, ila tunachosema uongozi pale. Leo tunatangaziwa Molinga yupo, kesho tunatangaziwa Molinga hayupo.
Inawezekana pengine ndio hicho ambacho kimepelekea shabiki mkubwa wa Yanga Steve Nyerere kuweza kujitoa rasmi Yanga, na sasa hivi yeye anasema kwamba ni mwana Simba. Msikilize hiyo clip afu niambie kwa Steve huyu unavyomuona, anaweza kahama Simba karudi Yanga au anaweza kaenda timu nyingine tena, kwa sababu sasa ukishakuwa shabiki wa namna hiyo mamluki, tatizo hilo.
Mimi Steve Nyerere na akili zangu timamu nahamia Simba Sports Club. Asante.
Utakomenti hapo chini afu niambie ni kitu gani ambacho Steve kimempelekea kufanya hivyo.